Lawama zote sasa hivi zinamwangukia Bwana Nasib Abdul Simba la Masimba Dangote, ambapo tayari tena baada ya kusikia kifo cha aliyekuwa mchekeshaji maarufu Bwana Yusuf aka Bwana Pembe, ambaye pia naye kwa siku ya jioni katika hospitali ya Temeke ameweza kuaga dunia. Sasa watu wamekuwa wakijaribu kuconnect matukio kwamba baada ya Dida mambo yameonekana tena kwa Mwamba Pembe, ambaye pia kwa Diamond Platnumz inasadikika pia yeye ndo anahusika na kafara hizi kwa wasanii wenzie. Sasa nafikiri sijajua ni kwa nini mtu ambaye sasa hivi anaonekana kuweza kuingia katika chuki na watu wengi sana ni Diamond Platnumz, ambapo kila jambo linalotokea baya basi anasingiziwa yeye, na ni kweli watu wamekuwa wakimuhisi tofauti na wakiamini kwamba haya yote yanayotokea kwa wasanii wa karibu na pia na wasanii ambao wamekuwa ndani ya game tofauti tofauti, yote yanatokana pia na kafara za Diamond Platnumz. Sasa kwa upande ambao Diamond Platnumz ni mwenyewe pia ameweza kuguswa na msiba huo, na pia hata kwa shirika la Wasafi WCB pia wameweza kuposti na kuweza kuweka ile heshima kwa kile kilichotokea kwa aliyekuwa mchekeshaji maarufu Bwana Pembe, rafiki yake na Senga, ambapo kwa asilimia kubwa pia wameweza kuleta mabadiliko na kuonyesha chachu katika gemu la comedy kwa taifa letu la Tanzania. Kila mmoja amekuwa na nafasi yake na amekuwa na heshima yake na taadhima katika kile alichokuwa anakifanya. Cha msingi tu tukutane kwenye comment, la mjadala ndo kama huo.